Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mwanadamu akampa vyote alivyo navyo sasa hivi na vitakavyokuja baadaye. Katika vitu ambavyo kwamba amempa ni ufunguo wa kupata haya ambayo kwamba ameyapata na atakayoyapata baadaye. Ufunguo wenyewe ni elimu. Elimu, ndugu Waislamu, twajua thamani yake, bali athari yake katika kubadilisha maisha yetu. Haya yote maendeleo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kupitia elimu, Mwenyezi Mungu kayaleta kwa hikma yake. Twasema hivi kwa sababu hii elimu ambayo kwamba athari yake tutakuja kuiona mbeleni kwamba ni sehemu ya changamoto ya mwanadamu, lakini ukumbuke asili yake ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika surati An-Nahl, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, Mwenyezi Mungu amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Alafu Mwenyezi Mungu akasema tena, allama al-insana ma lam ya'lam. Na alipokuja tu baba yetu Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha moja ya sifa yake ya kuwa ni kwamba ni mbora, ni kuwa na elimu. Wa'allama Adam al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika. Kafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii elimu ambayo kwamba mwisho wa yote imemfanyia wepesi mwanadamu maisha yake, kuanzia njia za kuishi za kawaida ambazo kwamba tuseme leo masuala ya usafiri, masuala ya mawasiliano, masuala ya utendaji kazi wa kawaida. Leo mwanadamu mwisho yote anaweza kubeba kitu cha kilo 50 kwa mkono wake miwili, anaweza kuweka mgongoni labda mpaka kilo 150, lakini katengeneza ala, yani mashine zaweza kubeba tani 100 kwa wakati mmoja, kanyanyuliwa. Ni elimu, na anayeoperate ni mtu huyu mmoja tu ambaye kama pengine hata kilo 50 hafiki, lakini ni mashine, ni elimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa elimu ya kumfanyia wepesi, lakini wakati huo huo kuvuka kwao, kuelimika huko mwanadamu, kule kuvumbua kwake sababu za elimu kufanya kazi, bahati mbaya anaweza akavuka mpaka akajaona kwamba vitu vyote vina sababu zake. Mwisho anakataa uwepo wa nani? Wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila kitu huyu mwanadamu anachopewa lazima kuwe na mipaka yake. Ndugu Waislamu, katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa kupitia elimu aliyotupa ni swala zima hili la sasa hivi la mawasiliano, ambapo kwamba ndio khutba hii tunazungumzia leo. Mawasiliano yalivyoimarika, sote twaona, sote tunaona kiasi gani ugumu wa mawasiliano ya kabla na wepesi tuliokuwa nao, kiasi kwamba yule wa mbali mashariki ya mbali na magharibi ya mwisho kabisa wanaweza kuonana, sikwambii kuzungumza, na ikiwa ni kwa tofauti hata chini ya sekunde katika baadhi ya wakati. Haya yote inaonyesha ni kiasi gani mwanadamu kapiga hatua, ambapo kwamba hii hatua si kwamba imekuja hivi hivi tu, bado inaingia katika yale aliyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kayaleta kwa hikma. Ndugu Waislamu, sisi leo mazungumzo yetu hayapo katika kuzungumzia maendeleo ya mawasiliano yaliyopatikana au hizi aina za mawasiliano zilizopatikana kupitia elimu hii, bali namna gani tunaishi na teknolojia kuanzia leo na hata mustakbal. Teknolojia yoyote inayokuja na uvumbuzi wowote unaokuja kupitia elimu, kama Waislamu tunaishi nao vipi huo uvumbuzi? Lakini khutba leo imegusa zaidi watoto. Majukumu yetu sisi kama wazazi, walezi, nini hukumu yetu ya kisheria katika kuwalinda kutokana na uhatarishi uliopo katika teknolojia? Ndugu Waislamu, kabla ya kuingia kujua masuhulia yetu, tujue uhatarishi uliopo, hali mbaya tulionayo.
Ili ujue kwamba kumbe tuna nini, tuna jukumu. Kwa mujibu wa ripoti ya UNICEF inayosimamia mambo ya watoto ya Umoja wa Mataifa, takriban kama miaka 5 na zaidi nyuma, wanasema kwa siku moja watoto 175,000 wanaingia kuanza kutumia internet katika siku hii moja. Watoto wapya leo 175,000, kesho 175,000, kesho kutwa 175,000 wengine, kila siku. Tena huko ni miaka hiyo 5 mpaka 7 iliyopita. Leo huenda ikawa inaongezeka kwa sababu ni sehemu imeonekana kwamba ni sehemu ya maendeleo sasa hivi watu kufikisha huduma ya internet ya kimtandao hii kila mahali. Sasa hivi mpaka mashamba huko utaipata. Kwa hiyo utakuta kwenye average, ina maana kila hii sekunde moja inayopita kuna watoto wawili wanaanza kufanya matumizi ya internet. Hii inaonyesha ukubwa wa hili tukio lenyewe. Ndugu Waislamu, bila shaka twajua matumizi ya haya ya mtandao ni kiasi gani imeleta manufaa kwa watu, lakini wakati huo kwa upande wa pili, page number 2, madhara yapo, uhatarishi uliopo ni mkubwa mno. Ndugu Waislamu, kilichopo sasa hivi ni kwamba madhara ya watoto kupitia matumizi yao ya internet, kwa mujibu wa takriri iliyoonyeshwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2017, wao wenyewe wamefika mahali kwamba pamoja na kwamba hawana hisia za majukumu ya kidini, hawana hisia za majukumu ya kidini hao, tofauti na sisi kama Waislamu, ndivyo lakini bado wameona kwamba hapana, ulimwengu tunapoelekea, kama watoto hawatadhibitiwa, basi haya tunayoona ni maendeleo, hizi tunazoziona kwamba ni starehe na anasa kwa watoto zinaweza kuja kurudisha ulimwengu nyuma badala ya kwenda mbele. Hiyo ni kwa mandhuri ama kwa uono wa watu wanaosimamia mambo ya kidunia. Sikwambii sisi kwamba tuna uono mbele zaidi ya dunia. Sisi tuangalia ya dunia, sababu sisi ni yetu vile vile, tuna majukumu ya kuangalia ya dunia vile vile, lakini sisi tunakwenda baada ya maisha ya dunia pia tunayaangalia. Ndugu Waislamu, tukija wamekuja wao wenyewe wanasema sasa imeshakuwa kwamba ni wajibu. Hiyo takriri hii ama ripoti ni ya Umoja wa Mataifa. Wamekuja wenyewe kwa kuona uhatarishi uliopo wa matumizi ya internet kwa watoto. Hapa tunazungumza hizi study hizi ama hizi dirasa, hizi tafiti zaidi zimefanyika kwao huko ambao kwamba umepiga hatua zaidi. Huku hali ni mbaya zaidi, lakini huku nazo tunajiandaa kwa sababu nazo zimeingia kwa kasi mno. Wanasema kwamba ni lazima ishafika mahali baadhi ya hatua ziwe ni katika ngazi hata ya government, hukuma, serikali, nyingine ni familia, nyingine madrasa, nyingine ni taasisi nyingine. Sisi kokote tukuache, sisi tunapokuhusu nini? Ngazi hii moja katika hizi ngazi nne, familia. Ndugu Waislamu, katika Uislamu bila shaka twajua sote swala la mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalileta kuwa hatukuletwa kama ni watu tuliotoka tumetembea, la, katuleta kwa njia maalum nayo ya kuzaliana, akawekwa kuwa kuna mtoto pana mzazi wake juu, na huyu mzazi naye ana majukumu maalum ya kumwangalia mtoto. Yote ni nini? Kuhakikisha kizazi kinalelewa katika njia sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijalia hili jukumu la kulea kizazi ni jukumu la kisheria, si swala la utashi, si swala la khiari, atajua na mwenyewe, la, na wewe utalijua siku ya Kiyama. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi ambao kwamba mmeamini. Khitab kwa waumini hii bado tunaambiwa sisi hasa, kwa sababu hii tuna jukumu, ziokoeni, ziokoeni. Maana yake ni kwamba bila kuwa kuna harakati za kuokoa, ukiacha kuwa umeokoa, maanake kile ambacho kwamba unatakiwa ukiokoe kimeangamia. Maanake mtoto wako wewe atakiwa umuokoe, Kutomlea manake ameangamia. Kwa hiyo ziokoeni nafsi zenu pamoja na familia zenu na moto ambao kwamba kuni zake ni watu na mawe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wenye kuchunga na kila mmoja katika nyinyi ataulizwa na kile alichotakiwa kukichunga. Fal imam, imamu, kiongozi wa daula, kiongozi wa nchi, mas'ulun an ra'iyatihi, ni ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ataulizwa siku ya Kiyama. Yeye ni mchungaji wa watu wake, raia wake, na ataulizwa siku ya Kiyama. Wa rajulu, sehemu ya pili aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba tutaishia nayo hapa, wa rajul, na mtu ni ra'in fi ahlihi, ni mchungaji kwenye familia yake, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, na ataulizwa siku ya Kiyama kuhusu familia yake. Utaulizwa kuhusu mke wako, utaulizwa je, katika nguzo tano za Uislamu, alhamdulillah itakuwa ameingia kwenye Uislamu, Muislamu kaswali, kafunga, alitoa zaka, alikwenda haji, kama hivi vitu vyote vimetimia kwake masharti. Wema na uovu ulisimamia, wema ufanye, uovu uepuke. Ukija kwa watoto wako mambo ni hayo hayo, utaulizwa siku ya Kiyama. Ala fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, tambueni kwamba nyote nyinyi ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa na kile ambacho kwamba ametakiwa akichunge. Ndugu Waislamu, bila shaka sisi kama wazazi walezi tumefika mahali watoto katika mambo ya msingi ambayo kwamba tuwalinde nao kutokana na hii teknolojia iliyoingia, hata kufika mahali tuwalinde na akida yao. Manake unaweza kufika mahali wakatoka kwenye Uislamu kupitia hii teknolojia ambayo kwamba iko sasa, kwa sababu imeshafika mahali mtoto anapata elimu na maarifa na taarifa kutoka nje ya ulimwengu unaoishi, mpaka inaweza kuja kumshitia shaka na kile alichokiamini alichokipata kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo wamefika mahali wamefika ilhadi kule kukataa Mungu kumeingia mpaka kwenye dola zinazoitwa ni dola za Kiislamu, mpaka hizo dola zinazoitwa za Kiislamu, kwa maana watu wake wengi ni Waislamu, basi kumkataa Mungu nako kumeingia katika maeneo hayo yote. Ni kupitia technology, kwa sababu ile jamii unaoishi wote ni Waislamu. Kwa hiyo ile ni kitu kama kimevuka mpaka, kama vile ilikuwa mmetengeneza hosh aitwaje ukuta, alafu mtu ikatupwa kitu kibaya kuvuka ule ukuta. Hilo la kwanza ni Uislamu. Lakini kitu kingine ambacho kwamba kimeingia content ambayo kwamba imekuja kuingia katika majumba yetu kwa njia ambayo kwamba hata mlango umefunga lakini zimeingia, ni vile vinavyoharibu akhlaq. Hivi bila shaka wala havina haja ya kufanyiwa nini, kufanyiwa tasherhe. Tunajua ni kiasi gani watu wameathirika kitabia watoto wetu kupitia kuangalia mitandao. Lakini jingine ni Uislamu ni kule kuvuka mpaka katika matumizi, mpaka imefika mtu hawezi kuishi bila kuwa nayo ile technology, kuwa bila internet hawezi, anaona kama hayuko sawa. Hii ni kitu ambacho kama ndugu Waislamu tunafika mahali tunaweza tukasema mbali na kuwa ni mtu uliodumu katika jambo ambalo kwamba yani linaweza linakupeleka kwenye uhatarishi, lakini mara nyingi ni kitu kinachokupelekea kupoteza wakati mwingi wa maisha yako. Ndugu Waislamu, vingine vinavyopelekea kwa watoto kuteleza nako katika kutumia matumizi haya ya teknolojia ya sasa ni kuingia katika mafungamano yaliyoharamishwa na ambayo kwamba hayana vidhibiti. Lakini mwisho wa yote hata ile tahsili ilmi, yani uwezo wake wa kusoma, kupata elimu unaathirika kutokana na ushiriki wake katika matumizi ya nini, ya teknolojia. Kadri utakavyokuwa umempa mtoto wako simu mapema, kompyuta mapema, matumizi mingi ya TV, basi ujue matokeo yake ya shule yataathirika. Ndugu Waislamu, ni vitu gani kama Waislamu tuhakikishe katika familia zetu tunayangalia kwa umakini zaidi. La kwanza, almuraqaba. Almuraqaba wat-tawjih, Kuwa unaangalia, unafuatilia matumizi ya teknolojia iliyopo nyumbani kwa watoto wako, na huku ukitoa mwongozo. Bila shaka tushafika mahali ni kwamba vitu hivi vipo, ikiwa hukuviweka nyumbani ukavidhibiti, atavifuata mtoto huko ambapo kwamba havidhibitiki, huko sasa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo ikifika mahali umelazimika kuwa unavyo kwa matumizi yoyote mengine mazuri, hakikisha havitumiki vibaya. Kwa hiyo ndugu Waislamu, swala la ujasusi, sio kaona unamfanyia ujasusi mtoto, la. Kwa mtoto ana madam ni mtu mdogo asiyeweza kujiongoza, anatakiwa afanyiwe murakaba. Ndugu Waislamu, lazima ujue anachokiangalia ni nini, lakini vile vile umuongoze katika kumpa vidhibiti vya kukiangalia ni kipi na kutokiangalia ni kipi. La pili, ndugu Waislamu, mbali na kuwa unamfuatilia, la pili na ndiyo kubwa ni kumpa kinga, nayo ni tarbia al-imania. At-tarbia al-imania ni malezi ya kiimani. Ndugu Waislamu, ukimpa malezi ya kiimani mtoto, basi hata akiwa peke yake hatuangalia kile kilichokuwa kibaya, hatosikiza kilichokuwa kibaya, hatosoma kilichokuwa kibaya. Hayo yote yatakiwa sasa ni malezi yako tangu mwanzo, awe amekinai na hiyo fikra ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuona popote alipo, hata akiwa amejifungia chumbani, wacha kuwa anaangalia akiwa sitting room, hata akiwa chumbani Mungu anamuona. Ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa huwa ma'akum ainama kuntum, yeye yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Na vile vile kumtengenezea hisia mwa mtoto na akaamini hivyo kwamba malipo yote ni kutokana na unachokitenda. Usije ukafika mahali ukajidanganya wewe mtoto kwamba utafanya mabaya utalipwa mazuri. Hamna. Al-amalu aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa mujibu wa amali uliyoifanya. Ndugu Waislamu, jingine ambapo kwamba tuweza tukasema yatakiwa tufanyie kazi ni kule kumlinda mtoto. Usifike mahali ukawa sasa utafuta tiba baada ya kuwa ulichelewa kumlinda. Usimpe mtoto simu bila haja, lakini vile vile baadhi ya programu ambazo kwamba zipo kwenye hizo simu ambazo kwamba labda atafika mahali amepewa kwa umri wake hajahitaji kutumia, hakikisha hatumii. Lakini ziko program vile vile za kufanya hata ukimpa chombo hawezi kutumia baadhi ya program ambazo kwamba hazimfai. Lakini katika vitu ambavyo kwamba tunaweza tukasema katika maeneo ambayo kwamba tukasema mtoto atalazimika ama amefika mahali huwezi kumcontrol asitumie, basi mtengenezee mazingira ya mazungumzo baina yako wewe na yeye, aweze kukuuliza mpaka kwamba kipi naweza kuangalia, bana, nimeona kitu fulani nakiona na wasiwasi, ili mradi wakati fulani awezi kujiamini kukuuliza kipi cha kuangalia na kipi na cha kuacha kuangalia. Ndugu Waislamu, yote haya yatafanya kazi utakapokuwa unafanyia kazi wewe mwenyewe yale unayotaka mtoto ayafanyie kazi, kwa maana wewe ndio uwe kigezo chema. Kwa maana wewe mwenyewe huwezi kuwa unamzuia mtoto asifanye jambo fulani alafu wewe walifanya mbele yake aliona. Kwa hiyo wewe mwenyewe usitumie simu mbele yao, wala usionyeshe himma ya matumizi ya simu mbele yao. Vile vile katika matumizi yenyewe uonyeshe akhlaqi za kutumia simu mbele yao. Ndugu Waislamu, katika jambo la msingi sana, kumbuke kwamba yote haya tunayoyafanya sisi kupitia watoto wetu katika malezi, watoto ni amana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaulizwa. Lakini vile vile ni kama vile yani mti ulioupanda, ima ulete matunda mazuri au matunda mabaya. Utakachokipanda ndicho ambacho kwamba utaenda nacho akhera. Hawa watoto ambao kwamba wewe umepewa na Mwenyezi Mungu, ulipopewa bushra kwamba unatarajia kupata mtoto ukawa na furaha, na alipozaliwa alipokuwa mdogo ukawa na furaha, bali ukawa una aina fulani kama fahari, sasa nina mtoto, si mtoto mdogo, na mimi naitwa baba. Ukumbuke ni hali ya hatari kuliko kuwa wewe huna mtoto. Siku ya Kiyama aina ya mtoto itakuwa na athari katika mizani ya mema yako au mabaya yako. Ikiwa ulijitahidi Kufanya mambo mazuri kwa mtoto wako, malezi mazuri, ukabana kadri Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha akawa mzuri, basi mazuri yake yataingia katika mizani ya mema yako. Lakini ikiwa umefanya mambo mazuri hayo yote na bado akaharibika tena, wewe maalaika, wewe huna hisabu yake, umejitahidi, umefanya kile ulicho nacho. Ama ikiwa utakuwa umefanya uzembe, umefanya mapungufu, wampa atakacho mtoto jamani, ndio watoto walivyo, atamchukia, hatonipenda. Wewe kwa kumpenda kwako ukampa mpaka vile vinavyomdhuru, ujue wewe umefanya mapungufu. Kwa hiyo hisabu yako siku ya Kiyama, mbali na hisabu yako wewe binafsi yako na yale uliyomfanyia au uliosababisha mtoto wako kuwa mbaya, nayo utakuwa nayo siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Ndugu Waislamu, katika mambo ya msingi tunamalizia khutba ili uweze kudhibiti matumizi ya teknolojia hii ya sasa tulionayo. Jambo la kwanza kabisa, jitahidi. La kwanza ilikuwa kwamba usimpe madam hajahitajia. Basi la pili pia kupanga muda wa matumizi ya hiyo teknolojia yenyewe, tena ikiwa ni eneo maftuhi, ikiwezekana tumia simu sitting room, na mimi nipo, wazazi wote wapo, au kaka yake ambaye kwamba anajijua, anajitambua na anajua kuongoza wenzake yupo, asiwe peke yake na asiwe sehemu aliyojifungia. Lakini vile vile katika vitu ambavyo kwamba tunaweza tukasema ni sehemu ya kuchukua tahadhari sana, matumizi ya usiku ambayo kwamba hayana mpaka. Ni wakati ambao kwamba yani sio mzuri kabisa, na ni wakati unaopotosha, unaoharibu wa usiku. Lakini mwingine ni masuala ya watoto kuingia katika hii mitandao ya kijamii. Hii mitandao ya kijamii, watoto wadogo unasikia wamefungua hisabu zao ama account katika mitandao ya kijamii. Sasa lazima na wewe uwe sasa kufika mahali wewe kama baba usije ukaachwa nyuma na teknolojia, akawa mtoto ni mwerevu kuliko wewe. Jitahidi na wewe kujua uwerevu wa mtoto ulivyo, utambue namna gani ya kumdhibiti. Usifike mahali baba mtoto anamdanganya baba, yani kirahisi kabisa. La, lazima na wewe uwe unajua ulimwengu ulivyo, ulipo, unapoelekea, na ujue namna gani ya kujua ya kupambana hizi challenge au hizi changamoto. Ndugu Waislamu, bila shaka tunaweza kuwa na mbadala mzuri wa wakati huu wa matumizi ya teknolojia kama hizi kwa nyakati ambazo kwamba ni za mchana. Mfano siku za likizo ambazo kwamba wakati watu wanatumia sana na television ama kuangalia hizi simu wakati wa likizo, kama hakutakuwa na barnamij au ratiba za kielimu, basi alakali huyu mtoto uwe naye mwenyewe katika eneo lako la kazi. Nenda naye ofisini, nenda naye dukani, nenda naye popote ufanyapo kazi, madam kazi yako inakuruhusu kufanya hivyo. Lakini pili, jenga mazoea ya kutumia muda wa faragha mwingine ulionao kumpa yale manufaa, mfano mazoezi. Huyu mtoto kama utamfanyisha mazoezi mazuri kisawasawa, wewe usiku hata umpe simu dakika 5 atasinzia, atalala. Lakini vile vile katika vitu ambavyo kwamba unaweza kuvitumia vizuri ni ziara katika maeneo ambayo kwamba hata sisi watu wazima wenyewe tumeanza kupata shida nako, ni kupungua kwa ziara za watu na akarib, watu wa nyumbani. Mmoja onana sikukuu mpaka sikukuu, au mtu afe, au wakati wa sikukuu wa furaha labda ya ndoa. La, anzisha ziara, nenda tembelea shangazi zake, na kwamba dada zako wewe, katembelee khalti zake, hao yani kuanzisha vitu ambavyo kwamba ni mbadala wa yeye kukaa ana faragha, hana cha kufanya, kule kutembea unajaza mapengo ya ule muda kwamba ungemshughulisha na teknolojia. Almuhimu, ndugu Waislamu, tunamalizia, muda umekwisha. Tujue katika moja ya misingi mikuu ya fiqh ya dini yetu ya Kiislamu ni hifdhi din, ni kuhifadhi dini. Sheria zimeletwa kuja kuhifadhi dini yetu. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba Kinampelekea mtu kuharibu dini, hicho kitu kinazuiwa. Hii ni principle. Chochote ambacho kwamba kinampelekea mtu kuharibu dini, hiki kitu kinafanyaje? Kinazuiwa. Kwa hiyo ikifika mahali kama nyumbani umeleta teknolojia halafu huwezi kuidhibiti, halafu kutokuidhibiti kwako kunapelekea kuwaharibia dini watoto, hiyo teknolojia iondoe. Bali itafika mahali ikawa ni wajibu wewe kuiondoa, kwa sababu wewe ni sawasawa umeileta shari usioweza kuidhibiti. Kwa hiyo ndugu Waislamu, huo ndio mukhtasar wa hotuba yetu ambayo kwamba leo ilikuwa ikizungumza kuhusu masulia sharia, majukumu ya kisheria ya dini ambayo kwamba tuko nayo fi himayati al-abna min makhatir at-taqniya, katika kuwalinda watoto kutokana na uhatarishi uliopo katika teknolojia ya kisasa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kulea watoto wetu vizuri katika sheria na katika malezi mazuri ambayo kwamba yatawafanya mwisho yote wawe watoto wema na mwisho yote wawe watu wema, na sisi kupata salama ya hapa duniani na akhira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.